Yes, baada ya video kusambaa mtandaoni kuhusiana na Ally Kamwe pamoja na Feza Kessy kwamba wapo kwenye mahusiano na kulikuwa kuna fununu za watu maarufu mbalimbali walikuwa wakihusianisha kuhusiana na kile ambacho kilichokuwa kinaendelea baina ya Feza Kessy pamoja na Ally Kamwe, si ndivyo? Yes, Ally Kamwe alikuja kukijibia hiko kusema kuwa kwamba hatoweza kuwa na mahusiano na Feza Kessy, na hata siku ile walipokutana kwenye harusi ya Hamisa Mobetto walipokuwa wanapiga stori za hapa na pale, video zilionekana kwamba Ally Kamwe alikuwa anamuomba namba Feza Kessy na watu wakaanza kuweka doubt, maybe inawezekana baada ya ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki kuisha, inawezekana ikafata ya Ally Kamwe, si ndivyo? Lakini Ally Kamwe pamoja na Feza Kessy wote wawili walikuja kukanusha kwamba kulikuwa hakuna mahusiano yoyote ambayo yalikuwa yanaendelea baina yao ya watu wawili, si ndivyo? Hata Ally Kamwe alikuja kufanya interview na akaja akakanusha hicho kwamba toka siku ile alipopewa namba na Feza Kessy hakuwahi kumtafuta kabisa, si ndivyo? Lakini sasa hii leo Feza Kessy pamoja na Mwijaku walikuwa wanafanya interview na waandishi wa habari, walikuwa wakihusiana na namna ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya Feza Kessy pamoja na Ally Kamwe. Ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea? Je, ni kweli wapo kwenye mahusiano ama hawapo kwenye mahusiano? Sasa leo Feza Kessy amekuja kuthibitisha hiko kwa kusema kuwa kwamba haiko kwenye mahusiano na Ally Kamwe, lakini Ally Kamwe ndo ameonekana ni moja kati ya watu ambao wanamlazimisha Feza Kessy, na Feza Kessy amekuja kuonesha message ambazo Ally Kamwe anakuaga na anamtumia, na Feza Kessy akathibitisha kwamba baada ya kumuona Ally Kamwe amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni wasumbufu, akaona so kesi aifute namba kabisa, hata kama awe anajua kwamba ni namba ya nani. Na Mwijaku kuthibitisha hiko, na yeye akasema kwamba ili kusudi kwamba ili mambo yote yaishi, ikabidi sasa wakawa wanapitia meseji moja moja kuona kwamba ni kweli kwamba Ally Kamwe anamsumbua Feza Kessy ama ni Feza Kessy anataka kuweka tu au kuchukua tension ya kwenye public kwamba yeye na Ally Kamwe hawapo kabisa kwenye mahusiano na hakuna chochote ambacho kinawezekana kikawa kinaendelea baina ya hao watu wawili kati ya Feza Kessy pamoja na Ally Kamwe. Na kama unakumbuka vizuri, Ally Kamwe aliwahi kusema kwamba angekuwa anahitaji kuwa kwenye mahusiano na Feza Kessy angeweza kuwa na mahusiano naye, kwa sababu Ally Kamwe anasema kwamba kwenye wakati yeye anapoamua kuanzisha mahusiano kuna vitu baadhi ambavyo yeye anakuaga anaviangalia vya msingi zaidi ambavyo kwake anahisi kwamba mwanamke ambaye anamhitaji anawezekana akawa ni mtu sahihi. Na moja kati ya vigezo kaa hivyo aliona kwamba kwa Feza Kessy ameshindwa kufanyaje kuvitimiza, kwa sababu Feza Kessy alishindwa kuvumilia kile ambacho walichukua wanakizungumza pale na akaenda kuweka kwenye public kama the way ambavyo amekifanya muda huu cha kuonesha message zake ambazo walikuwa wanachati na kuonekana kwamba Ally Kamwe amekuwa ni yeye ndio msumbufu akimsumbua Feza Kessy, na huku Feza Kessy akionekana kwamba hana interested yoyote ambayo anayo baina ya yeye na Ally Kamwe. Je, wewe unahisi kwamba inawezekana hiki ambacho Feza Kessy anachokisema ni kweli kwamba Ally Kamwe ndo amekuwa msumbufu au ametaka kuchukua tension ya yeye kwa Republic kuonekana kwamba Ally Kamwe yeye ndiyo ambaye anamuhitaji, lakini Feza Kessy yeye hamuhitaji kabisa kuwa kwenye mahusiano nayo, si ndivyo? Sasa msingi, achia komenti yako hapo chini kwenye ukurasa wa Instagram tunatumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu ya Mbayu TV ili uendelee kupata mwendelezo wa story hii kwamba inawezekana ikawa ni kweli au siwe ni kweli kati ya Feza Kessy pamoja na Ally Kamwe na mahusiano, basi usisahau kusubscribe channel yetu ya Mbayu TV on YouTube ili uwe wa kwanza kupata notification ya habari ambazo tunakuwa tunaziweka kwenye ukurasa wetu, na usisahau kumfuata Mr Info JBC kwenye ukurasa wake wa Instagram anatumia kaa hivyo.